Mambo, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea jinsi ya kutengeneza keki ya nazi na ya carrot. Na mahitaji yako utatakiwa uwe na siagi gramu 100. Na kabla sijaendelea, naomba please msubscribe, mlike account yangu ili basi tuweze kukua na kuwa jamii moja. Na utaweka sukari yako gramu 100 tena, na utapiga na utachanganya mpaka vichanganyike vizuri. Hakikisha hujapiga sana mashine yako, keki itakuwa ngumu na itakuwa kavu. Utaweka yai moja moja, mimi yameanguka mawili, sio neno. Utachanganya mpaka michanganyiko yako yote ichanganyike na ianze kutoa rangi nyeupe. Na ukiona imechanganya vizuri kama hivyo, utaongeza yai lako la mwisho na utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka uwe mlaini. Na keki hii ni tamu sana sana sana, ina testi nzuri sana mdomoni. Baada ya hapo utaweka unga na baking powder kijiko cha chakula kimoja na utaendelea kupiga. Na unga wangu ni gramu 125, yani robo, unaikata katikati. Basi baada ya hapo utachanganya, na sio lazima utumie mashine, unaweza tumia mwiko ama spatula, ni sawa. Naendelea kuwakumbusha msisahau kusubscribe na kulike akaunti yangu ili iweze kukua, basi muweze kufurahia mapishi yangu simple kabisa. Baada ya kuchanganya kama hivyo, na mimi carrot cake napenda mara nyingi kuwa na muonekano wa njano, nitaweka rangi ya chakula ya njano kidogo sana na nitachanganya. Na baada hapo nitaweka nazi kavu pamoja na karoti. Na mimi sipendelei kuweka karoti nyingi sana, inafanya keki yako inakuwa sio soft. Baada hapo utaweka kwenye baking tray yako, utaisambaza na utaigonga. Baada ya hapo utabeki nusu saa kwa moto wa 150 na utaiacha ipoe. Keki yangu kama mnavyoona ni laini sana, na nitaiweka nazi juu, na baada ya kuweka nazi juu nitaikata. Usikate keki kabla haijapoa, itakusumbua na itaonekana kama haijaiva, itashikashika kwenye kisu. Kwa hiyo uache keki yako ipoe, baada hapo ndipo ukate. Keki yetu kama mnavyoona inapendeza kwa macho, ni laini nzuri sana. Basi hilo ndio lilikuwa pishi letu la leo. Msisahau kusubscribe na kuona video zangu za nyuma.